Ahlan wa sahlan, wakati mwingine tena tuko katika kikao cha hoja.
Kikao cha hoja, naam.
Nami Presenter Vendy.
Shaban Yusuf Manono.
Shaban, hali vipi?
Yeah. Mimi, sorry, sisi tuko salama.
Wasema mko salama?
Sio mimi, sisi.
Lakini Salasya na George Natembeya pamoja na Eugene Wamalwa hawayuko sawa.
Naam. Hawako sawa.
Tumeona kwamba barua ikitembea katika mitandao, lakini Eugene akasema kwamba mambo yako sawa katika DAP.
Mambo yako shwari.
Mpango mzima ni uongozi wa magharibi, Western Region.
Western Kenya.
Nikumbuka nikifanya nayo makala, sijui ilikuwa mwaka 2023,
Yeah, tulifanya 2020, 2023 hapo nikidhani.
2023, 2022.
Kabla hujaanza kumea ndevu.
Na nimekuwa ndevu kuanzia Papa Atwoli akiwa kidato cha pili. Vipi Kingpin wa magharibi ni nani kufikia sasa?
Kimimi naona ni George. George mimi naona kwamba anakuja salama, lakini jua kuna watu wengine labda kuna mtazamo tofauti, ila kwangu kulingana na jinsi ambavyo yupo na mfumo ambao amechukua, naona kwamba yani yeye ndo ameleta ile hisia mseto ambayo na tumekuwa tukitamani kuiona katika siasa za Western Kenya.
Kingpin bila chama.
No, nakwambia unaweza ukapita katikati yao bana. Unaweza ukapita katikati kwa sababu unajua nini? Jua yeye ndio unasema kwamba chama bado hakijamchukua, lakini ukiangalia ground, yani tu ni yeye.
Naona Tawe Movement imeshika kwa sababu mpango mzima amesema kwamba jamii ya magharibi wamekuwa ikifanya kazi za sulubu watchman.
Ja watchdog yeye, kama na yani ukiangalia muda mwingi yani yeye imekuwa tu akimpiga teke aitwaje Wetangula anasema wewe ni Mudavadi, anasema nyinyi mmeketi katika hii siasa muda wote na hakuna siku ushaikuwa rais.
Wetangula na Musalia Mudavadi.
Ruto ametoka chini amekupata hapo wewe, ashakupita ameenda. Sasa ni muda upate watu wengine fursa, na yeye kwa njia fulani pia ako na hoja, kwa sababu mtu kama Mudavadi ameanza wakati wa Moi siasa zake, na hiyo nakwambia alipewa tu tiketi ya bure kwa sababu kwa sababu muda yenye nakwambia alienda kwenye debe alishindwa.
Yeah. Moja kwa moja. Yaani mwenyewe kusimama kirasmi tu kivyake hakuwahi ibuka wala.
Hakuwaipata kitu. So Moi mwenyewe kwa sababu ya jina ya baba yake sasa akaamua acha tu akampa kazi.
Unajua unasema kiongozi jitokeza, kiongozi wachaguliwi. Lakini kwamba Natembeya amepitia kipindi kigumu tangu apate ugavana wa Trans Nzoia, mara kashfa za kesi, tumeona kwamba amerudi kwa ofisi hivi majuzi. Hata stahimili mawimbi ya siasa.
Siasa, kulingana na baadhi ya vyanzo wanasema kwamba yeye ni mtu ambaye amejipanga. Lakini tukiangalia katika upande mwingine, watu wanasema kwamba huenda akakufa haraka. Yani huenda siasa zake zikadidimia upesi upesi. Mfano, nitakupa mfano, mtu yani alikuwa akimnukuu yeye na huyu ambaye yuko Kakamega. Huyu na hapana, huyu mwana mtindi Malala.
Oparanya. Malala.
Ona Malala pia alikuja na hiyo moto moto, lakini saa hii hata hatujui hatima yake itakuwa wapi, kwa sababu 2027 bado ni nani ndo yuko bado. Baraza bado yuko.
Na kidogo tu tukiguzia Kakamega, tunaona kwamba Baraza yupo, tunaona kwamba Khalwale yupo.
Khalwale yupo, naam.
Sijui kama Jirongo atasimama tena.
Jirongo pia yeye tunamuonaona anaweza kuja, lakini baba ni kama alishamwambia waachie.
Tunaona kwamba Elsie Muhanda.
LCA hapati kitu. Hawezi kuwa gavana, atafute kiti kingine.
Lakini Elsie ampe Baraza amani.
Ile lakini yeye hapati. Kwa sababu Kakamega pia iko na yani vigogo wake. Unaona?
Kwani yeye ni wa wapi?
Ndio, yani ni wa huko, lakini unajua shida na mila. Mila kuna jinsi ambavyo hapo inapika watu. Na 2032 usione ngumu sana ukimpata huyu anaitwa sijui Bishop nani. Kuna Bishop mwenye saini MP Khamala ndio anaweza pewa hiyo tiketi ya ODM ili awe the next governor wa Kakamega County.
Khamala. Tukirudi katika Kingpin ama kiongozi wa jamii wa Luhya.
Naam.
Tumeona kwamba Papa Atwoli, Francis Atwoli, yeye alikuwa na msemo akisema mimi ndio kuonyesha
Msemo mkubwa sana zama zile. Njia tunaenda wapi, kiboko inaenda wapi.
njia Kufikia sasa tumeona Papa Atwoli tangu amwapisha Oparanya, akamwapisha Musalia Mudavadi, hatujaona wanasemanga white smoke.
Ehe, yeah.
Vipi tuseme Atwoli pia Ametolewa katika kutoa nini mwangaza?
Atoli, yani hivi sasa naweza sema kwamba kulingana na jinsi ambavyo vitu vipo katika ground, kama yani ashapewa vya kwake. Kwa nini? Kumbuka kuna muda hapa, yani hapa nyuma ilikuwa atoke kazi. Aachishwe kazi yake hiyo hiyo yenye huwanga hana competitor.
Retirement.
Oe, haina hata retirement plan. But tena ashwa. Na mi hapo nasema kwamba ni, yani hii ni mfumo wa serikali kuhakikisha kwamba wale watu wenye inataka wawe pale juu ndio watabaki pale juu. Sasa yeye kwa sasa yani, inaweza kuwa ndio bado ako na hoja, lakini sio hoja kubwa, kwa sababu kumbuka sasa hii Kenya siasa imechukua mfumo tofauti. Vijana sasa hii ndio yani wanasisimua siasa zetu, wanasema wakitaka wanataka, kama hawataki hawataki. Na iwapo patazuka mtu tofauti ambaye anaweza akasisimua siasa za, yani za Western Kenya, mfano Natembeya, ona, basi atapata big support sana. Haya, tukiona mtu kama nani huyo aliyekuwa seneta wa Kakamega, Khalwale. Khalwale yeye hapo nyuma yani alikuwa mtu ambaye kusema kweli alikuwa ameshika ground sana sana wazee. Yani ilikuwa Khalwale, Khalwale. Lakini kosa kubwa ambaye alianza kwenda fiongo ni muda alianza yani kuleta shida na Oparanya. Sasa hapo na imani yake na
Lakini wazee. Kuna siku picha zimesambaa kwa mtandao ameenda kutafuta baraka kutoka kwa Oparanya.
Ndio, yani inaweza kuwa ameenda, lakini sasa shida sasa yani sasa hii haiwezi suluhisha yani chochote. Sasa wewe angalia 2032, 2027. Ataenda kiti ipi?
Khalwale. Ugavana?
Ugavana? Ataanguka.
Vipi, unajua wewe si Mwenyezi Mungu, acha ni.
Hapa ataanguka, ataanguka, yani ikiwa bado, yani ikiwa bado atabaki kwa hiyo chama yenye ako. Lakini
Khalwale hayuko UDA. Khalwale ametoa semi kali sana kupinga hii serikali ya Kenya Kwanza.
Sasa,
kumbuka, kuna amesimama akasema kwamba amemwambia rais, hivi vitu ambavyo unafanya vya mauaji, nini, Gen Z, hatukubaliani.
Amekosa mjanja, umeona? Hapo ndio ujanja wake, kwa sababu kimi naona yani ako na plan either arudi ODM. Yeah.
ODM, lakini tumechambua makala ya juzi tukisikiliza video baba akisema kwamba tumpe Baraza.
Lakini unajua nini? Baba nakwambia anaweza akamruka Baraza. Kwa sababu jua, itafika muda wa kuendea tiketi ya chama. Ikiwa Khalwale atakuwa na hoja nzito. Kwa sababu jua sasa, kumbuka baba, yani, anataka watu wake wenye, yani, wanaweza wakamsaidia pia bado abaki na say kwa government. We angalia sahii, Baraza kweli, yani, mpaka sasa hivi venye wewe yani, amekuwa kwenye kiti, je, kuna hoja nzito nzito unaweza sema kwamba Baraza amesema, Baraza amekosoa, Baraza amefanya nini? Kama jinsi ambavyo akina Joho walikuwa wakati wa zamani, kama Oparanya jinsi ambavyo ilikuwa mpaka hata akina Uhuru ilikuwa wakienda huko Western wanaambiwa hakuna stadium. Hakuna stadium, hamfanyii hapa vitu vyenu. Je, Baraza je?
Baraza is a working, not a talking man.
Lakini sikiza, siasa haitaki mtu mwenye, yaani mtu mwenye anafanya kazi. Inataka umbea, umbea, mbwembwe mwingi, waona. Sasa na hiyo, yani kwamba hiyo ndio kitu ambayo, yani, huyu Raila anataka. Mtu mwenye nakwambia anaweza akamsaidia in the next, yani, katika hii serikali ya Kenya ya next, pia baba bado ako na say. Umeona? Kwa sababu nakwambia hapo ndio sasa nakwambia yani, tunapima.
Haya, tumetoka nje ya mada. Turudi tukimalizia malizia hapa.
Naam.
Magharibi tuko na Musalia Mudavadi yuko hapa.
Musalia Mudavadi.
Wetangula ndio huyo.
Wetangula.
Wetangula ndio huyo hapa. Eugene Natembeya ndio huyo hapa.
Natembeya. Khalwale.
Kuna
Sawa, tumtoe kwanza.
Na Eugene Wamalwa.
Eugene Wamalwa.
Kati ya wanne, Natembeya ni mgeni katika siasa. Hao wengine wamekuwepo.
Wamekuwepo, naam.
Lakini kwamba Natembeya ameweza kuwa destroy politically. Amedestroy Wetangula.
Wetangula.
Bungoma.
Naam.
Hadi nasikia siku hizi haonekani kule.
Haonekani huyo. Huyo nakwambia hawezi tembea hivi hivi bana. Inabidi atafute bodyguard bana.
Hatima ya watatu kuungana iko vipi?
Hawa watatu kuja pamoja itakuwa ngumu. Mimi, yani, kwangu naona ya kwamba Jirongo anaweza akamuunga Natembeya, ampatie support, kwa sababu pia yeye ako na chuki na baadhi ya watu katika serikali. Mfano, Jirongo na nani?
Jirongo na Wetangula hawapatani kwa sababu ya ile scandal ya ilikuwa gold fulani.
Ndio tuliangazia.
Umeona? So mtu mwenye nakwambia walimpiga bafu chafu huyu ni wetu Jirongo ni hawa akina Wetangula, wakati Weta alikuwa ni CS wa International Affairs.
Wakati huo.
Yeah, umeona? So sioni kama yani anaweza akarudi upande wao. Yeah, sasa yeye tu itabidi ashikilie mfumo pia, anaona kwamba pia atapata fursa yeye kurudisha pia jina lake katika siasa.
Tukirudi Wamalwa ako na chama chake, lakini alimpa Natembeya kuwania ugavana katika Trans Nzoia.
Wamalwa. Trans Nzoia, naam.
Huoni kwamba anaweza kumfyonga, kumwambia kwamba tafuta chama chako?
Eugene. Jua shida na siasa na yani siasa ya Kenya vitu anga vina change kulingana na venye yani season unaangalia mavuno iko wapi. Ila sioni sababu yenye itafika mpaka hao wawili waseme kwamba kila mtu achukue, yani kila mtu achukue mfumo wake. But hata kama ikifikia hapo bado na, yani bado tu Natembeya atachukua kiti bado.
Vipi tumeona kwamba katika chama cha DAP ambapo Salasya aliweza kupata nacho ubunge. Salasya pia anajua anataka kugombea urais, lakini hatujui nani anampa fedha. Unaona kwamba Salasya amemtusi sana Natembeya katika mitandao.
Katika mitandao, naam.
Ameweza kumdhalilisha sana. Vipi unaona kwamba Salasya hakuna mtu anamtuma D kutoka kwa DAP?
Siasa, nani, Salasya, yani kwa muda mchache ambao umepita, yani katika miezi kadhaa hapo nyuma, yani amekuwa mtu ambaye kidogo hashikiki.
Salasya.
Na wengine wanasema labda ni mihadarati kwa sababu alikuwa kwa moja ya shows akisema ya kwamba ndio anatumia. Sasa wengi wanasema ya kwamba labda sasa hii yani zishamzidi. Lakini tukiangalia katika angle tofauti, hapa hivi naenda kupatia mfumo mbili. Moja, yani naweza sema ni njia ya yeye kubaki katika ground. Salasya mwenyewe umeona. Yani lazima atumie vitu, yani hawa watu wenye sahii wako trending ili pia yani pia abaki kwenye trending ya siasa kwa sababu unaona nyuma ya siasa, njua siasa ya Kenya ni sanaa.
Kwani yako kwenye sanaa tena?
Mfano nani aitwangaje huyu aliyekuwa seneta wa Kakamega?
Nani Malala?
Cleophas. Ye mwenyewe alisema kwamba ile skit yenye alifanya akijua ni anataka atumie hiyo kurudi kwenye trending. Unaona? Kwa sababu wao wote nakwambia wanajua kwamba hii yenyewe ni sanaa, siasa yetu. Sasa yeye anaweza sema kwamba moja yani ametumia kama sanaa. Pili, labda pana mtu nyuma yake ambaye anamtumia yeye kupiga kila kitu. Unaona? Kwa sababu jua sasa yani wanaona yeye ni kidogo labda yani ako pia na say kwa vijana, waona. So wanamtumia yeye kama chanzo ama kama speaker ya mtu, yani mtu fulani mwenye usemi mkubwa ili akapige huku na huku. Ila naweza sema tu ya kwamba akitaka arudi tena katika kiti itabidi yani yeye mwenyewe abadilishe mfumo. Kwa sababu sasa mtu kama Natembeya sidhani kama yani wako ligi moja, hata mtu ukisema unataka yani ukamchome hauwezi.
Kamchome. Nikileta new character Sifuna.
Sifuna. Sifuna yeye atabaki mjini Nairobi ya. Akienda huko hivyo kijijini ashapotea. Hatapata. Hatapata.
Lakini unajua sasa hivi amepata nguvu.
Alijaribu mara mbili alishindwa.
SG mkubwa.
Lakini sasa hasa jua chama pia yani inaangalia kwa sababu akiwekwa huku hivi yani huko hivyo Kakamega ama huko hivyo Bungoma, Nairobi nani mwenye yani atabaki pale kwa kila wiki ameingia kutetea Nairobi.
Bungoma. Hujanipata akisema kwamba kiongozi wa Luhya ataongoza kutoka Nairobi.
Hawezi ongoza kutoka Nairobi. Inabidi urudi nyumbani bana. Waluhya bana wako na viongozi wao. Labda yani aachane na vitu vya huko arudi nyumbani atafute kiti kingine tofauti.
Unaweza ongoza tu tuko
Ukiwa mbali utaongeza nini sasa? Utapigwa vita hata na mtu mwenye hata mko naye chama moja, unasema wewe huwezi. Umeona? Yaani pale inataka mtu mwenye yani ako ya mtu mwenye ako ground.
Kwa ground.
Na mimi kimimi yani nasema kwamba yani sasa nikakupatia mtu tofauti sana. Ikiwa Oparanya atakuja 2027 na mfumo tofauti, basi anaweza sikizwa.
Oparanya hawezi sikilizwa sasa hivi.
Anaweza sikizwa.
Oparanya umemsikia kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Ila juzi nakwambia amekuwa ako na dina kwake pa.
Chini, yani tu chini ya maji, yani yeye anadeal na ground.
Wewe kama wafuasi wake ndio mlienda, lakini hatujajua.
Amoja kwa sababu sasa nyinyi mkijua sasa mtaweza kuiba vile, mtaenda kuchunguza chunguza mnafanya nini bana.
Najua.
Lakini ila kulingana na jinsi ambavyo watu wanasema ya kwamba yeye alikuwa mtu yani mchapakazi. Ona, amejenga Kakamega, amejenga vitu vingi.
Mchapakazi Kakamega.
Sasa wengi wanaitumia hiyo kama kioo cha kumpima yeye katika nyanja mbalimbali.
Lakini alimpokeza Barasa mkono. Sasa
hakumpokeza. Hiyo ni hapa juu juu, lakini ukifuata ndani hawako njia moja.
Najua tutakuja angazia jambo na
Fuata ndani utaona ya kwamba hawako njia moja.
Naona kwamba tutawachia hapo kwa sasa. Lakini kama mtu ako na comment, kama anasema kama Natembeya hatoshi, ama
Lakini mtu yani kila mtu anasema Natembeya anatosha. Ukisema kama hutoshi wewe bure. Tupatie reason nzuri ba.
Sawa, tukimalizia hapo, vipi upate kwa mitandao kama nani?
Sheban Yusuf, mitandao yote ya kijamii. Ila ningewapea ingine lakini acheni tu.
Acheni tu. Sawa sawa, msemaji wa Natembeya, jina langu ni Presenter Vendy. Kupata video kwenda YouTube, search Presenter Vendy. Na kama uko na another comment, ama uko na njia yako ambayo unaona kwamba hatujaenda vile unataka.
Unataka,
You can explain and you have the And you have right for reply.
just right face us directly. Yeah.
Bye bye.